Hi guys, habari za asubuhi. Leo ni Jumatatu, ni siku nyingine tena tunakutana, na leo naenda kufundisha jinsi ya kuondoa makunyanzi usoni. Watu wanaosumbuliwa na makunyanzi kwenye ngozi, yani ngozi imejikunja kuanzia kwenye paji la uso lakini pia Njia hii ni nzuri kwani itakusaidia kurudisha ngozi yako katika ubora wake na pia kuifanya kuwa tight na kuizuia kulegea. Na vitu tutakavyohitaji, hatuhitaji kuwa na vitu vingi. Tunahitaji kuwa na yai. Mimi natumia yai la kienyeji, na yai la kienyeji ndio lina vitamini zote muhimu kwenye ngozi yako, lakini pia hata kwa afya yako. Kwa hiyo mimi natumia yai la kienyeji. Lakini pia nahitaji kuwa na unga wa parachichi. Huu ni unga wa parachichi, na maana mbegu ile ya parachichi namaanisha. Jinsi ya kutengeneza, chukua lile mbegu la parachichi, twanga, lianike, baadaye unaweza ukasaga na blender au ukatwanga na kinu kupata hii poda. Lakini pia kitu kingine nitahitaji tu kuwa na sukari. Hii ni sukari tu ya kawaida, ni brown sugar. Hiyo ndo pia nitahitaji. Lakini pia nitahitaji kuwa na asali, asali mbichi, natumia hii asali mbichi. Kwa hiyo ni vitu tu nitakavyohitaji kuwa navyo. Nitahitaji kuwa na vitu vinne tu. So kwa kuanza nitaanza na unga cha kuchanganyia. Nitaanza na unga huu, unga wa parachichi. Nitachukua vijiko viwili vya unga wa parachichi ili kuweka kwenye huu mchanganyiko wangu. Nitaanza na kijiko cha kwanza ambacho ni hicho, alafu pia nitaweka kijiko cha pili ambacho ni hiki. Kitu kinachofuata nitaweka sukari kijiko kimoja tu cha chai. Hiki kijiko nachotumia ni kidogo tu cha chai, kijiko kimoja. Ina maana kama ni kijiko kikubwa nusu, afu huo unga wa parachichi unaweka kijiko kimoja kizima cha chakula. Ila kwa sukari hiki natumia kijiko cha chai tu kimoja. Imemwagika, so nitaongeza kidogo. Alafu kingine pia nitaweka asali mbichi, yani kijiko kimoja tu cha chai. Kama ni unatumia kijiko cha chakula ina maana nusu. Kwa hiyo nitakuwa nimehumu nina mchanganyiko wa vitu vitatu, yani sukari, unga wa parachichi pamoja na asali. Nitachanganya vyote ili kuja kugonga yai, na yai tunatumia kuanzia kiini mpaka ute. Ute unasaidia kukaza ngozi, lakini kiini pia kinakusaidia kuwa na ngozi bright, yani ngozi inayong'aa. Kwa hiyo nitagonga yai hili na lenyewe niweke humu kwenye mchanganyiko. Natumia yai la kienyeji please, sawa. Na ni nzuri zaidi ukitumia yai la kienyeji. Kwa baada hapo nitaweka yai langu lote humu, yani ute pamoja na kiini. Kwa hiyo baada ya hapo nitachanganya mchanganyiko wangu wote kwa pamoja. Mchanganyiko huu ni mzuri kwani unaenda kukusaidia si kuondoa makunyanzi tu, lakini pia kuung'aza ngozi yako kiasili, yani unakuwa na ngozi nzuri inayong'aa.
Hamani.
Changanya mpaka mchanganyiko wote, yani uchanganyikane kwa pamoja kama hivi. Huu ndio mchanganyiko tuliopata. Jinsi ya kutumia, unaweza ukapaka kwa kutumia brush au mkono. Paka sehemu za uso wote, yani uso mzima, pitisha sehemu zote. Baada ya kuwa umeshapaka, uache mchanganyiko wako ukae usoni, yani kwa muda kama wa dakika 10.
Ili ngozi kuwa tight kiasi kwamba ukifanya yaani unahisi ngozi imekaza. Baada ya hapo, nawa na maji ya uvuguvugu. Maji ya uvuguvugu ni mazuri, maana yanaenda kufungua vitundu vya hewa na kukusaidia ngozi yako kuota upya. Kwa hiyo njia hii tumia at least kwa wiki mara tatu tu, itakusaidia sana. Fanya hivi kwa mfululizo wa muda wa mwezi mzima na matokeo utayaona na imani utapenda. Kama umependa usisahau kulike, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu hii ya Neema Duduma, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu nyingine ya Neema Duduma Lifestyle. Nicho tu nataka nishare na nyinyi, lakini zaidi ya yote nawapenda sana. Asante kwa support, na njia hii ni nzuri na amani itakusaidia sana. Nicho tu nataka nishare na nyinyi, lakini zaidi ya yote nawapenda sana. Niwaone kipindi kinachofuata. Bye.